Habari, tumefurahi sana leo mmekuja katika ofisi yetu ambayo ilikuwa inaitwa Royal Hina, lakini sasa hivi tumezidi kuiboresha kwa sababu tukaamua tuipe jina jipya ambalo linaitwa Ramadhani Haslet. Ina kila kitu, unaweza ukaja ukachora piko hapa, tunafanya body care, body cure, body hiyo hiyo, Watanzania mtakuwa mmenielewa. Lakini pia nataka niwaambie tunasafisha kucha, tunabandika kucha, tunafanya kila kitu. Hivyo basi kama mnavyojua katika hii ofisi mimi ni balozi wa muda mrefu, toka inaanza ina ukucha mpaka sasa hivi kucha zimeota. Niko katika hii ofisi ambaye ya huyu mdogo wangu. Na vile vile nataka kuwaambia kitu kimoja. Wale wateja wetu ambao Waarabu, wateja wetu wa Hindi ambao wanatoka Upanga, wanatoka Posta, wateja wetu ambao wanakaa Masaki, wateja wetu wale pia Waswahili wenzetu, maana sisi tunadili na kila mtu ambaye Waswahili wenzetu na tunadili na wazungu pia. Nataka niwaambie nyinyi ndugu wateja wetu, tumezidi kubitisha ofisi yetu. Yaani tumewekea bidhaa tofauti tofauti, wale pia ambao wanataka kupaka nani losheni ambayo wanasema Masha unakuaje ngozi yako, mimi ndo napaka katika ofisi hii na siku zote mnaniona nafanya matangazo humo, lakini mimi ni balozi wa hii ofisi siku zote. Leo tumeamua kufanya nini? Kuzindua. Hivyo basi nataka niwakaribishe wale wateja wetu, kuanzia kesho kutakuwa kuko wazi. Yaani kuanzia leo Jumanne asubuhi kutakuwa wazi, tutaendelea kufanya kazi. Sasa hivi tumetoka kwenye Royal Hina kwa sababu tumeongeza vitu kibao. Mkija ofisini mtaona kuna mahudi, kuna maperfume mazuri. Mtoto wa kike huwezi kutembea unanuka kwapa. Lazima unukie. Unajifanya unaiba mume wa mtu afu unanuka kikwapa, inahusu. Hatuwezi kuwa hivyo jamani. Kiukweli tunahitaji upate kitezo kipambe kwa ajili ya kwenda kujifusha wale ambao wameolewa. Unatakiwa upate kitezo chako hapa kwa ajili ya kujifusha nyumba yako ikawa pambe, wageni wakija wasisikie uvundo ambao unanuka ndani. Kwa hiyo sasa bila kusahau, mimi mwenyewe pia uoga na kuaga hapa nachora. Mimi mwenyewe najua kuchora. Nachora hina vizuri na na uwezo ukaja bi harusi ukaja ukakutana na manyonyo hapa. Na namba yetu ya hapo chini mnaoiona na hiyo account ya Rama ndio tunapatikana kwa, mnaweza mkafollow. Karibuni, tunapatikana ofisi yetu iko Dar Market, barabarani kabisa, jengo la nyuma. Ukifika mbele ukiuliza kwa alama wapi, hunaonesha kwa alama. Kwa hiyo basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa support yenu, na ofisi yetu ndio hii kama mnavyoona, tunawakaribisha.
Kwanza hongera bwana kwa ubalozi.
Yaani ni balozi katika hii ofisi muda mrefu, toka ilikuwa jiko kiduchu mpaka sasa hivi
Okay.
Toka tuna frame moja
tulipofikia. Toka tuna frame moja mpaka sasa hivi tuna frame mbili. Maana hii ni frame mbili ambazo tuseme hivi tumezibomoa, tumeziunganisha.
tumeziunganisha pamoja kwa moja.
Kwa hiyo sasa nataka kuambia kitu kimoja. Product zetu tunazo hapa kama unavyoona, tuna lotion, kuna hii hapa mafuta na kuna filamu.
Ila
Na vile vile nataka kuongea na wale wateja wetu ambao Waarabu. Tuna vitezo vya kutosha, Waswahili wote ya
si Waarabu peke yake, hata kwa watu ambao wanapenda harufu nzuri, watu wasafi, vinawahusu.
Okay, sawa. So ubalozi wako hauna muda, ni wa milele.
wa milele ni milele.
Hapa milele.
Okay, hongera bwana.
Yaani ni tusinaweza nikasema mpaka mwisho wangu wa kuishi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Nachukuaga ubalozi, lakini ubalozi huu ni wa kuomesha jiji.
Je, Masha hapo ni balozi au na yeye pia kaekeza kidogo katika hiyo biashara?
Hapana, mimi hapa ni balozi.
Hujawekeza bado. Hujaweza kuwekeza sehemu labda kununua hisa?
Hapana, kununua hisa ni nini? Kwani tuko kwenye mikopo?
Wewe sisi tumenunua siku ile au hujazijua kwenye vikopo.
Ah, okay.
Okay, wewe unanunua hisa.
Nasahau kama mnavyojua uoga
Okay, sawa. Masha, sisi tunakufahamu kwa ukubwa uliokuwa nao, siku hizi umekuwa mkubwa, una mafansi mbalimbali, lakini kuna vitu ambavyo tunaviona katika mitandao ya kijamii bwana Masha akiwa analalamika kwamba Jimmy Mafufu amefanya hivi, amefanya hivi, vile ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, ukweli uko vipi? Vina ukweli asilimia ngapi Masha?
nitaliongelea, lakini sio kwa leo. Tunaweza tukaongelea tu product leo kwa sababu hii ni biashara ya watu.
Sawa, kidogo tu, maana Jimmy yeye amesema aenda kushtaki kwa mwanasheria wake. Pengine umepata barua yoyote ya kushtakiwa?
Sawa. Mtaona huko. Mtaona huko. Kwa hiyo tuachane na hilo, tuongelee kuhusu hivyo. Na hatujamaliza, tunaweza tukatoka hapa tukaendea nani kule.
Tuongee kuhusu Rama Seti huku ndani kwetu. Niko na Masha siku zote jamani, karibuni sana wateja wangu.
wa zamani, wateja wangu wapya nawakaribisha sana. Poleni kwa kunisubiri, niliwamisi sana, sasa nimefungua. Karibuni sana Rama Aesthetic, tunapatikana Dar Free Market Oysterbay. Ukifika ukiuliza kwa Rama umefika. Karibuni sana. Tuna product za ngozi, tuna scrub, tuna lotion, tuna body oil, tuna perfume, tuna vitezo, pia tuna vitu vizuri ambavyo hatuviwezi kusema hapa, ni vitu vinavyohusu wanawake zaidi. Karibuni sana jamani.
Wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, na mimi nimeiachia sheria kwa sababu ni jambo la kisheria. Kwa sasa tujikite hapa. Hili ndio jambo muhimu ndugu zangu. Kuna watoto wamekufa huko Mbeya, wameruka mtaro, wamefariki. Fikiria kama angekuwa ni mdogo wako amekufa. Hivi kuna jambo jema kama hili? Kweli kuna jambo jema kama hili?
Ndugu wanahabari, naomba kwa ridhaa yenu, najua na umuhimu wa kuipelekea jamii hiyo habari, lakini niwaombe tujikite kwenye hiki ambacho kinaleta tija zaidi kwenye jamii kuliko baadhi ya masimulizi ambayo hayatoi picha halisi ya namna ambavyo jamii inaweza ikavushwa. Kwa hiyo niwaombe kwa sasa tujikite kwenye maswali ambayo yatalenga tukio hili kubwa linaloenda kufanyika kule Mbeya tarehe 29 na tarehe 30, mwisho tu wa wiki hapa.
Bas, yes.
Sawa, Ni kioo cha jamii, ni msanii pia ni kioo cha jamii.
Asante sana.
Vijana wengi, sorry, kidogo. Vijana wengi wanamtazama Jimmy, ni kioo cha jamii kama alivyojitambulisha mwanzo, na anapoenda huko anaenda kwenye jamii, watoto wanamwangalia pia, huenda pia watoto wameiona hii. Kwa wanachoongelea hiki ni kuweka clear, ili hata kama akienda kule sio kwamba watoto wanakuwa na mawazo mawili mawili, yule si yule. So Jimmy, imekuathiri
Yule sio mimi, niseme imeniathiri kwamba kuniathiri lazima iniathiri kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Wanaposoma kwenye mitandao Baba Ronaldo anatukanwa, wanaona kabisa ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wa familia. Lakini wanasheria wanafanyia kazi jambo hili. Lakini niendelee kusema, yule mnayesema mmemuona pale, si mmeona mgongo sio kitu gani? Ule ni mgongo wa bouncer, sio mimi. Yule sio mimi.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu kidogo kwa sababu naye pia ni mwigizaji.
Nani?
MASHALOVE ni mwigizaji pia. Nataka nifahamu kama chama mnafahamu ni sensitivity kule pia uigizaji na pia ni mwigizaji. Msimamo wa chama uko vipi kuonekana wewe kama mtu wa chafuana?
Sisi
Kwa sababu sehemu inaonekana.
waigizaji wetu mwenyekiti anajua vizuri, ni wote tunawatambua na wamejirejista kupitia wilaya zetu na mikoa.
Kwa hiyo atambulike.
Kwa hiyo sisi kwenye chama chetu cha waigizaji sio mwanachama wetu. Sio mwanachama wetu. Na hii tutumie wasaa huu kuambia waigizaji ambao anatoka tu kwao anaenda kuigiza. Jiungeni kwenye vyama vya waigizaji. Tuko kwenye mikoa 22 sasa mwenyekiti. Kuanzia ngazi ya wilaya. Kuna wakati atakuja kufa mtu hatutakwenda msibani, mtasema tuna roho mbaya. Hata kwenye jumuiya kanisani Roman. Husali jumuiya watu hawakuziki. Ni vizuri wasanii wajiunge huko. Tunaposema huyu si mtu hatumtambui, hebu mtuelewe. Tuna vyama, tuna mwenyekiti wa wilaya na kamati yake, tuna wenye viti wa mikoa. Sisi tuko taifa. Waigizaji wetu tunawajua kutokea hapo. Sasa hii mambo ya mtu tu ameshindwa maisha anasema mimi